Tulikuwa na mkasa kuanzia jana wakati ambapo mvua ilinyesha kuanzia mwendo wa saa 8 kufikia mwendo wa saa 10, paa la madarasa manne pamoja na afisi iliweza kutolewa. Tumepoteza vitu vingi, vitabu vimeharibiwa, makaratasi. Kwa hivyo tunaomba kila mmoja ambaye anaweza kujitokeza atusaidie ili ya kwamba tukaweza kurekebisha shule yetu. Hatujakuwa na ishara yoyote kuonyesha kwamba hiyo paa ilikuwa imeoza, kwa sababu ilikuwa imerekebishwa karibu miaka 7 iliyopita. Kwa ujumla shule hii iko na wanafunzi 800 na wale ambao wanatumia haya madarasa ni karibu wanafunzi 450. Kwa hivyo hatuna mahali walimu wetu wataweza kukaa kwa sababu afisi imeharibiwa, na haya madarasa hatuna mahali wanafunzi wetu wataweza kukaa. Kwa hivyo lazima yakaweza kurekebishwa mapema kabla shule hazijafunguliwa. Ninaomba serikali kuu, serikali yetu ya ukatuzi kupitia kwa area MCA ambaye pia ni deputy speaker, iwapo tunaweza pata msaada kutoka mahali popote pale, itakuwa vizuri kwa shule yetu hii ya Shirugu.
Jana saa 11 nilipata ripoti ya kwamba shule yangu ya Shirugu Primary School, ofisi na madarasa manne imebomolewa na mvua. Nilifanya juhudi nikafika pale nikapata wananchi wamekuja na tulianza kusaidiana kutoa vitu. Ni madarasa manne na ofisi yote imeharibiwa. Kwa hivyo on behalf of the location nasema kwamba tuko na disaster kubwa ambayo tunataka usaidizi, kwamba madarasa zaidi ya 450 na ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hivyo shule ifunguliwe, ningependa kama tunaweza kuwa na hisani kutoka kwa serikali kuu, the county government na any donor ambaye anaweza kukuletea msaada ili ikifika January tuwe tumepata madarasa. Mvua iko mingi na tuwe waangalifu na tujihadhari na mvua. Especially nataka kuambia wazazi, wakati wa mvua hii tusitume watoto wakati mvua inanyesha, kwa sababu tunaweza kuwa na disaster ambayo inaweza kuwa mbaya. Kwa hivyo wananchi wache tuwe macho na tuwe waangalifu. Ni asante. Na watu ambao wanakaa karibu na mto, najua kwamba leo hata saa hizi tunaangalia na mvua inanyesha. Tafadhali tujihadhari wakati tunataka tuvuka mto, na hasa watoto wadogo.
Kumetokea msiba mkubwa sana. Shule yetu imeweza kusombwa na ile mvua ambayo ilikuwa inanyesha, kulikuwa na mawingu makali sana. Na jinsi mnavyoona huku haya madarasa yote hayana paa, paa ndilo lile limerushwa kule, na tuko na wasiwasi mkubwa. Manake watoto tunajua wiki 3 ambazo zinakuja hapa mbeleni shule zinakuja kufunguliwa. Na kama kiongozi wa pahali hapa, kupitia kwa idara zote ya serikali kuu, serikali ya kaunti, tunaomba msaada wowote ambao tunaweza pata kama emergency, ili wakati shule zinafunguliwa watoto wetu waweze kupata pahali ambapo wataweza kusomea. Kwa hivyo hata walimu pahali pa kukaa tunashindwa wataingia namna gani, watakaa wapi, lakini tuna imani kupitia kwa tunataka kuandika kuomba msaada kwa serikali ya kaunti, kwa serikali kuu, hata kwa ofisi ya mheshimiwa mbunge, na tukikadiria hasara ile imefanyika hapa ni ya milioni mingi ya pesa, na hatuwezi kusema kwamba ni jambo lile mimi kama kiongozi kama MCA peke yangu nitaweza kuwezesha nalo, hapana. Kwa hivyo ndio maana tunazungumza, tutaomba ofisi ya governor, tutaomba Ministry of Education, tutaomba ofisi ya mbunge ili tusaidiane, ili watoto wetu wakati mwaka unaanza wawe na pahali ambapo watasomea na walimu pia mahali ambapo wanasomea. Kuna hasara mingi mimi mwenyewe nimeshuhudia. Kuna vitabu vingi sana vimeharibika, kuna ile chakula watoto walikuwa wamewacha kidogo pia yote imeenda na maji. Kuna certificate ambazo chache zimeokolewa na zingine bado tunajaribu kuangalia kwa zile vitu ambavyo vimebaki hapa kwa shule. Mnavyoona mvua imenyesha kuanzia jana mpaka sasa hivi tunapozungumza bado kuna mvua. Kuna mvua hii inaonyesha iko mingi kidogo kwa siku zinazokuja. Kwa hivyo tutawasii wazazi, tutawasii hata sisi watu wazima, watu ambao tunaishi karibu na mito, watu ambao tunaishi karibu na milima, tuwe waangalifu ili tusije tukapatana na mambo mengine pia ambayo yatasumbua watu wetu.